Kuna usemi wa Kiswahili ambao huwa wanasema kuna muda hata saa mbovu husema ukweli. Hii wengi wanashindwa kuelewa kwamba ni msemo wenye maana gani. Maana yake ni simple tu kwamba kama saa yako imeharibika ikiwa ina indicate muda fulani, pindi ambapo huo muda utawadia, hiyo saa hata ikiwa imeharibika itakuwa inazungumza ukweli na uhalisia kwa wakati huo. Lakini pia inaenda kwa moja kwa moja kwa watu ambao wameshazoeleka wao ni hamnazo ama ni watu roporopo, lakini kuna muda huwa wanazungumza mambo ya msingi na yenye ukweli. Bahati nzuri ama njema hapa Hatua TV sisi ni watu wa kumpa mtu kitu anachostahili pasi na kujali upande, na ni mara nyingi huwa tunasimamia hilo na tunahakikisha mtu haki yake apewe bwana. Sasa leo nasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tunampa haki yake H Baba kwa hiki ambacho amekizungumza. Najua watu wengi wakisikia ama wakielewa, wakipata neno kuhusu H Baba, tafsiri inayokuja moja kwa moja kichwani mwao ni mropokaji, ni mtu asiye na msimamo, msaliti na mambo kadha wa kadha. Lakini nikujulishe tu ndugu mpenzi mtazamaji kwamba hata saa mbovu kuna muda inazungumza ukweli. Kumekuwa na sakata la Feisal Salum, tukiachilia mbali mambo ya wasanii na mambo kadha wa kadha, maana ndiko ambako amekuwa akizungumza sana, na amekuwa akiongea mambo mengi kuhusiana na wasanii na mambo mengine mengi kabisa. Lakini tukirejea katika mambo ya mpira, amezungumza swala kuhusu ishu ya Feisal Salum ambaye ametangaza rasmi kuomba msaada ili apate milioni 100 itakayomwezesha kwenda mahakama ya usuluhishi Afrika kwa ajili ya kupata haki yake pale Young Africans. Tunafahamu kwamba yeye tayari ana matatizo na klabu yake ya Yanga, wameshindwa kuelewana, kuna mambo mengi yanaendelea hapo na mambo kadha wa kadha, lakini kwa mujibu wa sheria ameshindwa kesi mara kadhaa, huku Young Africans wakiwa na haki zote za kuwa yeye ni mchezaji wao na anatakiwa kutumikia klabu kwa muda fulani. Sasa Feisal hakuwa tayari kuendelea kuitumikia Yanga, na moja kwa moja, moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia hakupendezwa nacho ni namna ambavyo maslahi yake yalikuwa akinyanyasika, lakini pia akiumia akiwa ndani ya klabu ya Yanga. Aliandika waraka mrefu na kuomba msaada kwa watu wamsaidie, wamchangie aweze kufika huko. Sasa Baba Levo, I mean, H Baba safari hii hajaungana na Baba Levo wala hajaungana na Mwijaku moja kwa moja, maana ndio ambao wako upande wa kumkandamiza Feisal kwamba bora aende Jangwani akazungumze na wanayanga kuliko kwenda kasi. Sasa yeye ameandika, ameweka kwanza video ambayo inamuonyesha Feisal akifunga goli gumu kabisa na la uongozi, alafu akasema hivi: maisha yana siri nzito sana, acha niongee ndugu zangu. Huyu Feisal leo tunamtukana sawa, tunamshambulia mpaka wazazi wake, ila haya yote yanatokana kwa sababu Fei ni mzawa. Tatizo letu wa Bongo tunachukuliana poa poa sana. Wazawa wanaumia sana, si Fei Toto tu, wapo wengi, ila kijana kawa mfano. Mimi nampongeza, nimemchangia kwa kuwa mfano bora kwa wazawa. Wazawa wengi wanaumia, ila ni wanafiki, wanaogopa hata kuunga mkono juhudi za Fei Toto. Kwanza niwaambie, Yanga ni taasisi kubwa. Fei Toto hajahujumu timu, anatetea maslahi yake binafsi. Kifupi, tuheshimuni maslahi binafsi ya mzawa. Mimi binafsi sijawahi kusikia Fei Toto ameisema Yanga vibaya zaidi ya kusubiri maamuzi ya TFF. Alivyoona hakuna haki, kasogea kutafuta haki yake. Watanzania tumchangie Fei Toto. Leo tunamtukana mtu ambaye ameipa furaha Yanga na mashabiki zake. Kutetea maslahi ni dunia nzima, sio kwa Fei tu. Mnakimbilia mikataba, mnasahau mkiboronga mikataba yenu wachezaji wanakausha tu, ila mchezaji akipambania tonge lake mnajifanya mikataba inafata sheria. Mnasahau wazawa wengi sana Mnawaumiza na wanaumia kwa mikataba yenu hiyo hiyo. Niwaombe Yanga, nili taasisi ni kubwa sana. Pili, mnafanya vizuri, mwacheni Feitoto, uungwana ndio huo. Huyo Morrison aliwasumbua, leo karudi Yanga, mkampokea kwa kuwa ni mgeni, au sio? Kesho mnacheza fainali, mnashinda goli 2, marudiano tunafungwa moja tu, sisi ndio Yanga, ndio mabingwa. Nimetumia uzawa, ahadi ni deni. Yanga mnachukua kombe makombe yote, niaminini mimi. Nishaongea na wazee wa Gambosh, ila na wazee wamesema Yanga ikishinda makombe yote Feitoto aachwe huru, asitoe hata bia, achague pa kwenda, akatetee maslahi yake binafsi. Mkikiuka maagizo cha moto mtakiona. Pia na maagizo yenu kwa kamati ya ufundi wa Yanga, mnione kabla ya saa 6 usiku kugawa siku, mkidharau shauri yenu. Maagizo yote ya mechi ya kesho ninayo mimi. Kikubwa Bashiri bila bando. Akaendelea hapo na akatia promo ya kampuni ambayo anaifanyia kazi yeye katika betting na mambo kama hayo, lakini kiukubwa yeye binafsi amejaribu kusimama na Feitoto bwana H.Baba. Kwa bahati mbaya zaidi hapa kuna wanayanga ambao hawatomuelewa kabisa. Hakuna mwana Young Africans ambaye ataelewa alichokiandika hapa, sawa na ambavyo wana Konde Gang huwa hawamuelewi kabisa hata aseme nini, kwa sababu hata akimpongeza Harmonize lazima atie neno ambalo kwa namna moja ama nyingine litatia walakini wa pongezi yake. Vivyo hivyo katika kumsemea Feitoto amekuja kuharibu mwishoni tena, ambako amekuja kuzungumzia mambo ya Magamboshi sijui nini, ameshika hatima ya game ya Yanga na stuff kama hizo, lakini kiuhalisia yeye alichojaribu kukizungumzia ni kwamba design kama klabu zetu zinawasumbua na kuwatesa wazawa pasipo kuwapa heshima ambayo wanastahili na kukumbatia wageni ambao wanakuja katika ligi yetu ama katika soka letu, jambo ambalo yeye anaamini ni kama kuwakatili na kuwanyima haki yao ya msingi ya kushiriki na kutetea haki zao ama kupata maslahi yao wakiwa ndani ya nchi yao. Feitoto ni moja kati ya vijana wadogo kabisa kiumri, lakini pia ameanza akiwa mtoto na akiwa na kipaji kikubwa sana cha mpira. Mpaka imezaliwa Feitoto ni maana kwamba alianza kuichezea Young Africans akiwa bado ni mdogo kabisa mwenye kipaji. Yanga waliona kipaji ndani yake mpaka Engineer Hersi mwenyewe anakiri hilo kwamba amekuja akiwa na kipaji, Yanga imemdevelop, imemkuza na kumwendeleza pale alipokuwa. Hivyo wao hawana tatizo naye na wanamlipa mshahara wake kama kawaida. Lakini ni mshahara ambao wachambuzi wengine wanasema ni mtego mkubwa sana kwa Feisal, kwa sababu kama atatumia hata senti moja ya mshahara huo, baadaye wanaweza kaja kudai kwamba tunahitaji fidia kwa sababu tulimlipa mishahara yetu wakati hajaitumikia club, jambo ambalo kwake linaweza likawa gumu zaidi. Lakini anachokiomba yeye ni kuvunja mkataba na Yanga, kwamba hayuko tayari kucheza tena Yanga, wampe nafasi na yeye awe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa huru kupata haki zake. Yeye anachokihitaji ni kuondoka tu Yanga na si kitu kingine chochote. Ni muda mrefu sasa, karibia nusu mwaka unakatika, Feisal hajacheza, haonekani popote. Bahati mbaya tu ni kwamba hakuna namna yoyote ambayo haki yake inaonekana kirahisi, mbali na kuzomewa, lakini pia kuonekana hana maana. Bahati mbaya nyingine zaidi ni kwamba safari hii matusi yanaenda mpaka kwa mzazi, kitu ambacho kimewagusa watu wengi na hawajakifurahia hata kidogo. Una kipi cha kumwambia H.Baba, lakini pia Feisal pamoja na Young Africans? Acha comment hapo, sahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.